Mara nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi hiki muhimu kwa ajili ya neno la siku. Nipende kukukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV. Tuna wakati mwingine tena wa baraka kabisa kuwa mbele za Bwana Mungu wetu aliyetuumba, tubaki tupate neno la kutafakari na kushinda nalo siku ya leo kama watoto wa Mungu. Na leo nataka tuzungumze, tutazame juu ya hatari ya siku zetu za mwisho katika maisha ya kila siku, au hatari ya maisha au masumbufu ya maisha, hatari ya masumbufu ya maisha haya, hatari ya masumbufu ya maisha haya. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 22. Hapo tutapata maneno yale ambayo tunataka tuyapitie kwa leo tunapotafakari siku ya leo. Tuwe na neno la siku ya leo katika kitabu cha Luka sura ya 22, samani 21. Nitaanza mstari ule wa 34. Basi Biblia inasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Adamu. Kesheni basi. Masumbufu ya maisha ni maisha kila siku ambayo tunakutana nayo au tunaendelea nayo kwa ajili ya kutengeneza maisha. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa neno hili. Mbariki msikilizaji, tubariki sote kwa jina la Yesu. Maisha tunayoishi ni kawaida ya mwanadamu kila mmoja kusumbuka aishije au kupata mahitaji ya maisha yake ya kila siku kwa ajili yake na familia yake na ndugu zake, na ni maisha ya muhimu kusumbuka au kushughulikia, kwa sababu toka mwanadamu alipomtenda dhambi Mungu, Mungu alipotoa hukumu alisema mwanadamu ale kwa jasho, tutakula kwa jasho mpaka tukaporudia ardhi tulimotolewa. Kwa kushughulika na maisha ni jambo la muhimu, na uvivu ni dhambi mbele za Mungu. Na ukijua kwamba uvivu sio asili yetu kama wanadamu, uvivu ni asili ya shetani, ndiye mwanzilishi wa uvivu, kwa sababu uvivu unatokana na laana aliyopigwa mwanadamu kwa sababu ya uovu wake. Kwa hiyo tunahitaji kuwa watu wenye bidii katika maisha yetu kwa ajili ya mahitaji yetu na familia zetu na kwa ajili ya maendeleo yetu ya kila siku kama wanadamu. Tunahitaji kushughulika na kuhangaika tupate mahitaji yetu. Lakini Biblia inatuonya maneno haya, inasema jiangalieni msije mkalemewa, msije mkalemewa. Mstari wa 34 unasema hivi, basi jiangalieni mioyo yenu, mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Tunaishi tunamngojea Bwana wetu Yesu Kristo kuja wakati wowote, na tunaposhughulika katika maisha haya lazima tujue wakati wote kwamba Yesu Kristo anakuja tena, na wakati wa kuja kwake Yesu kutakuwa ni wakati wa ghafla sana, kiasi ambacho mtu atakuwa hakutazamia, hakujipanga.
Na ndio maana Yesu kabla hajaondoka aliwatahadharisha wanafunzi wake kwamba kwa kweli maisha ni ya muhimu kuishughulikia, lakini mjiangalie. Mshughulike na maisha kwa uangalifu, kwa tahadhari, msije mkazidi kipimo au kiasi mnachopaswa kushughulika, mkapitiliza kiasi cha kwamba mkajisahau, maisha yakachukua nafasi ya Mungu, maisha yakageuka kuwa ndio Mungu. Kuna watu ambao wanafikiri, wanasema kazi ndio Mungu wao, kwa wanaabudu kazi, hawaendi kuabudu popote mahali ambapo ibada inafanyika. Wanasema Mungu ni kazi, yani kazi zao ndio Mungu wao, kwa maana ya kwamba nikifanya kazi ndio napata kula, napata kuvaa, napata kuishi au hata kuendelea katika maeneo mbalimbali. Kwa anahesabu kazi ni kama ndio Mungu wake. Swala kuabudu Mungu muumba mbingu na nchi kwake alipo. Mwingine hata umethubutu kwa kejeli kwamba Mungu yuko wapi? Anaweza kuleta pesa. Pesa alete Mungu basi hapa pesa alafu niishi. Wanasahau kwamba hii ni akili ndogo sana machoni pa Mungu. Bila Mungu hatuwezi kujaza chochote. Bila Mungu huwezi kuwa mzima, huwezi kuwa na afya, huwezi kupumua, huwezi kufanya chochote kikafanyika, huwezi kuishi. Unaishi kwa sababu ya Mungu, naishi kwa sababu ya Mungu. Nafanya shughuli zangu, nafanikiwa kwa sababu ya Mungu. Bila Mungu hakuna mafanikio. Na ndio maana lazima nitambue kwamba pamoja na kujishughulisha sana, lakini nimweke Mungu wapi? Maana ni hatari. Anasema usije ukalemewa. Wengi sasa hivi wamelemewa kama nilivyosema, wamesahau hata kwenda kusali. Hawana habari, wana nafasi ya kufikiri. Na mbaya sana ni wale ambao wanaojua neno la Mungu, wamesongwa, wanaishi kwa kukimbia huku na huku. Maandiko yanazungumza kusema kwamba siku za mwisho watu watapiga mbio huku na huku na maarifa yataongezeka. Ndio maana leo maarifa mengi yanaongezeka. Leo dunia imekuwa kama kijiji. Unaweza kuwasiliana na mtu sasa hivi yuko mbali kabisa, ulimwengu ambayo makontinenti ya mbali, unawasiliana kama yuko hapa. Unaweza kufanya vitu vyovyote ukiwa hapa ukishirikiana na mtu wa mbali. Teknolojia imefika mbali sana, maarifa yameongezeka. Lakini vipi maarifa ya Mungu yameongezekaje? Hilo ni la msingi, kwa sababu maarifa yakiongezeka, wakati mwingine anampeleka mtu nje, anampitiliza, mwisho anajiona kama yeye ndio Mungu, hata kufanya chochote. Sasa napenda kuzungumza kwamba angalia moyo wako usije ukalemewa. Pamoja na kwamba mchana kutwa leo utaenda huko na kule, utafanya hiki na kile, lakini jiangalie, jilinde, usije ukazama huko ukamsahau Mungu wako. Kwa sababu hivyo vitu vyote utahangaika, lakini utaviacha, utaondoka hata na kitu kimoja. Kama ulivyozaliwa utatoka hivyo hivyo. Utawachia vitu vyote wale ambao utawacha, wewe utaondoka ulivyo. Utaondoka, na hata ungeondoka na vitu havina faida huko, wala havitakiwi, wala haviwezi kwenda. Vyote ni vya hapa, vyote ni dunia, vinaisha hapa. La msingi ni kuangalia maisha baadaye yakoje, ndipo yafuate maisha ya sasa. Na unapotanguliza maisha ya Mungu mbele, ndipo unafanya hata maisha hapa duniani yafanikiwe, kwa sababu unapokuwa na Mungu unakuwa na mamlaka juu ya yule anayeharibu, anayezuia usifanikiwe, unakuwa na mamlaka juu yake kumdhibiti. Lakini bila Mungu ndani, bila Mungu kwanza, ukatangulia wewe, utakutana naye, atakubomoa tu, utabomolewa. Na ndio maana wengi wanatapatapa, wakishindwa sasa wanatafuta kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanavaa mahirizi, wanapiga ramli na kadhalika na kadhalika. Kwa nini? Walijipeleka wakabaki peke yake, alafu mambo ya kwenda wakakutana na Ibilisi, ambaye Ibilisi kazi yake ni kuua, kuchinja, kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kwa hiyo jiangalieni, kusongwa kwa maisha ni rahisi sana usipokuwa umemtanguliza Yesu. Ngoja tusome sura ya hapo nyuma ya 8 katika Luka hiyo hiyo. Tusome andiko moja pale usikie maneno ya Mungu kutoka kinywani mwa Bwana wetu Yesu mwenyewe. Mstari ule wa 14. Labda tuanzie 11. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio walisikiao hilo neno, maana yake kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiao ulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, waamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliolisikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Mstari wa 14 ndio hasa lengo langu. Narudia sana, zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, yani neno, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali. Watu wengi wameokoka, waliokoka wengi wao, wengine wamesongwa lile neno ambalo wamelisikia, ulipokea, halizai. Neno nalo lakini halina matokeo. Kwa maana nyingine, ukiwatazama wana neno la Mungu lakini hawana chochote wanachofanya katika Bwana kinachonufaisha ufalme wa Mungu. Hawatumiki, hawafanyi chochote, hawazalishi chochote, hawafaidi chochote. Kwa nini? Lile neno limesongwa, limebanwa, halizai. Mmea ukiota katikati ya majani mengi au miba kama Biblia inavyosema, linasongwa. Ule mmea unasongwa, unakuwa hauzai matunda. Kwa nini umesongwa? Haupati nafasi. Sasa anasema ni wale wenye kusumbuka na maisha haya, usumbufu wa mali na shughuli. Hujaona watu leo wana shughuli, wanakimbia huko na huko, shughuli nyingi, wanatoka usiku wanarudi usiku. Mpaka sasa shetani amepata nafasi, hawana hata nafasi na watoto wao. Kwa watoto nao wanajilea, wataenda huko na huko, wanacheza huko, baba mama hawajui wako nini, kusongwa na maisha, wanahangaika huku, huyu mwingine yuko kwenye biashara, huyu mwingine sijui kwenye shughuli gani, ni wazoazi. Wanakuja kukutana na watoto usiku tena, wakati mwingine wanakuta watoto wameshalala. Na kwa namna hiyo mtu kama huyo akirudi, ujue kabisa hana nafasi ya kusoma Biblia tena, alafu huwezi kuomba, maana utarudi hoi bintabani, huwezi tena kusoma na Mungu. Na hiyo ndio maana utashangaa wokovu unaanza kusinyaa, maana kuna songwa, haupati malisho. Unajua mtu ni roho, na mtu ndiye anayeokoka, roho ndio inaokoka, inabadilishwa, lakini mtu ana mwili, ana nafsi. Sasa ili aendelee mtu kiroho vizuri, lazima ndani ajae neno la Mungu, ale neno la Mungu, ajilishe kiroho. Mtu hula neno la Mungu, hali ugali. Mwili ndio unahitaji ugali, unahitaji vitu vya mwilini, ugali, nyama, sijui mafuta kadhalika, lakini roho chakula chake ni neno la Mungu. Sasa roho ikikosa neno la Mungu lazima itasinyaa, na ikisinyaa hakuna chochote itakachoibisha. Ndio maana natoa mfano Bwana Yesu hapo kwamba walioanguka kwenye miba ni wale ambao wanasikia neno la Mungu, lakini kusongwa na shughuli za maisha na usumbufu wa mali zinazowazunguka hulisonga hilo neno lisizae, lisikue na kuleta matokeo ya mtu wa ndani kuwa na uwezo wa kumtumikia Mungu, kumpendeza Mungu, kuzaa matunda. Unasongwa, unakosa chakula, unadhoofika kiroho, kwa dhaifu. Ndio maana hata majaribu yanakuja, ni rahisi kuanguka au kujaa manunguniko, na kukata tamaa na kulaumu, ndani hana matunda. Unajua kabisa kwamba Biblia inasema kwamba Mungu ametuokoa, ametuita ili tuzae matunda. Ukisoma katika Yohana 15 mstari wa 16 anasema, sio ninyi mlionichagua mimi, mimi niliwachagua ninyi ili mwende mkazae matunda, na matunda yapate kukaa, ili kwamba kila muombalo Baba wape. Kumbe tumewekwa na Mungu tuzae, tulete matokeo wa kile matokeo ya wokovu wetu. Tumeitwa kumtumikia Mungu, tufanye katika ufalme wake. Ndio maana tumeokolewa. Sasa ili tuweze kuzaa, tunahitaji kula neno la Mungu, kujilisha kwa kusoma na kulitafakari, kwa kulisikiliza mahali linapohubiriwa au kufundishwa, na kulishika, alafu tunaanza kulitenda. Linaleta matokeo yaliyokusudiwa. Kwa ina maana kwamba bila kuwa neno la Mungu huna cha kufanya, huzalishi chochote. Maana ili uwe na afya lazima ule, ili utu wa ndani ustawi, uneemeke, uwe na afya ya kuzaa matunda, uwe na afya ya kutenda mapenzi ya Mungu. Sasa kwa sababu ya kusongwa mtu hazai. Kujilinde usonge. Yesu anasema jiangalieni msije mkalemewa na masumbufu ya maisha haya na mali. Mali wakati mwingine pia inakuwa usumbufu. Mtu anakuwa ametajirika, okay, ametajirika, lakini zinamsonga, hana muda ni kuwaza mali hii niwekeje, hii ikoje, hii ikoje. Huku anasikia tena matatizo, pengine kumetokea hiki hiki hivi, kwa mali zile zina shida. Au mwingine kwa sababu ya mali basi anaona kama ndio amefika, hana haja na Mungu tena, hawezi kuomba tena, hawezi kusoma na Mungu tena, hawezi kwenda kanisani. Unaona watu wameombewa, wengine walikuwa na shida ya kazi. Sasa baada ya kukaa kupata kazi, unashangaa tena huyo huyo mtu anakosekana kwenye ibada, anakosekana kwenye shughuli za kanisa. Ukimuuliza anasema najua nimesongwa, unajua kazi nyingi, najua vitu havijakaa vizuri, hiki kimekaa vibaya, kunaenda kukiweka sawa. Anasahau ibada. Na shetani anamsaulisha kwamba asijue kwamba hapo alipofika kwenye mafanikio haya, kama asingekuwa Mungu asingekuwepo. Kwa ndugu yangu, mchana wa leo usijisahau. Mungu amekubariki, basi hakikisha kwamba unatumia mali hizo zisikutawale, uzitawale. Mali zisiwe Mungu, uzitawale. Wewe ndio mtawala. Huwezi kusema kwamba nimekosa muda. Hapana, umeamua kukosa muda. Maana mtu hupanga muda, anapanga kwamba nitafanya shughuli zangu kutoka wakati huu mpaka wakati huu, alafu anapanga muda. Kwa mfano, neno la Mungu lazima upange kwamba saa fulani lazima nisome la Mungu, na labda saa fulani lazima niombe. Kwa nini? Hivyo ndio vinasababisha, nikivifanya vizuri vinasababisha kustawi kwangu, na pia vinaweka kinga, lakini pia vinanipa uwezo wa kuendelea kufanya. So neno la Mungu likidhoofika ndani, huna uwezo wa kuendelea mbele kiroho, lazima utaanguka, utashindwa. Kama unakosa maombi, lazima utatiwa giza na nuru itapotea, lakini pia hutapata virutubisho vya kutosha na kuamsha ile nguvu ya Mungu ndani yako ifanye kazi vizuri. Ndio maana lazima nafasi zipatikane, ujipangie. Sasa anasema jiangalieni. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura Wagalatia sura ya 5 ukianza mstari 23 na kuendelea, maandiko yanazungumza juu ya tunda la Roho au matokeo ya kiroho kwa mtu wa rohoni. Tutaona nini? Tutaona matunda ya kiroho. Ndio pale unaanza kuona Mtume Paul kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anaorodhesha matokeo ya mtu wa rohoni. Anasema utaona utu wema, fadhili, uaminifu, imani, kiasi. Sasa neno kiasi manake uwezo wa kujitawala katika maisha yako, matendo yako.
Kuto kupitiliza, kuto kusahau mengine, kuto kushindwa kufanya mengine. Kwa unahitaji kuwa na kiasi, kujitawala. Maandiko yanasema mtu asijitawala ni sawa na mji usio na kuta uliobomolewa, hauko salama. Kwa lazima uwe na uwezo wa kujitawala kama mtu wa Mungu, kwa sababu unapokea nguvu za kiroho zinazotuwezesha kujitawala. Yesu alisema upate ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu na mamlaka na gavana, utatawala maisha, utapanga maisha vizuri, ufanye vipi na hivi. Kwa hiyo mchana wa leo jiangalie, usije ukalemewa na maisha haya na masumbufu ya maisha haya, hata siku ile ikakujia ghafla. Yesu anakuja, uwe macho kumpokea. Nikuombee sasa, tunza neno hili, uendelee kulitafakari mchana kutwa. Baba Mungu mtakatifu, mbariki ndugu yangu msikilizaji huyu, msaidie asije kalemewa na masumbufu ya maisha haya, hata siku ile ikamjia ghafla kama mtego unasavyo, akashindwa kwenda mbinguni, akaangamia hukumuni. Msaidie, mlinde, mtunze, mfanikishe, mpe busara jinsi ya kukuishia na kujiandaa kwa ajili ya kuja kwake Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mbariki. Amen.